Kinachofuata ni zawadi ya Mayele, MVP wa ligi ya NBC, anaitwa huku kukabidhiwa zawadi na Mheshimiwa Waziri. Fiston Mayele amecheza katika mchezo wa leo na yupo hapa, amekosa penati. Huyu hapa Fiston Mayele akisogea hapa kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi na Mheshimiwa Waziri. Imekuwa kama surprise, pengine hakutegemea hiki ambacho anakutana nacho hapa. Ni furaha kwake na shangwe kama ambavyo unatazama, anaonyesha kufurahi kile ambacho anakabidhiwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya hapa katika visiwa vya marashi ya karafuu. Pengine tutapata lolote kutoka kwake Mayele, amepokeaje zawadi hii siku ya leo. Fiston, hongera.
Asante.
Umekuwa mchezo aina gani hapa visiwani Zanzibar ukikaribishwa na Feisal Salum?
Mchezo ulikuwa mzuri na burudani, watu wameenjoy, watu ambao walikuwa leo uwanjani wameenjoy burudani, na mechi ilikuwa ngumu upande wote mbili, na tumefanikiwa kupata goli mapema sana na tumefanya mabadiliko na mwisho wa siku wamerudisha, alafu tukaenda mikwaju ya penalty.
Watu walitegemea kuona kuanzia kipindi cha kwanza. Nini hasa kilisababisha usipate nafasi kwenye kipindi cha kwanza?
Unajua mimi tangu nimecheza mechi ya mwisho ya timu ya taifa ya Gabon, nimerudi sijapata muda wa kupumzika na nimesafiri tena nimekuja hapa, yani bado nina uchovu bado upo, na kwa hiyo nilimwomba Fei ya kwamba nianzie nje, alafu hata dakika 45 za mwisho na mimi tajitahidi njoo kucheza.
Bado mkwaju wa penati umekosa. Vipi? Fei kacheka sana.
Ah, bwana nimewaambia mimi masuala ya penalti acha la munyache bwana. Niende nikakose tena si wataposti. Wamesema bwana wewe ndio mfungaji lazima wewe ndio upige. Nikamwambia fresh naenda kupiga.
Fei kakucheka sana.
Mimi naenda kupiga penalti alafu yeye anaangalia kule.
Fei alikuwa anaangalia
Lazima ni support, haja ni support naenda kupiga penalti. Ona mimi nimemsupport ameenda kupiga, nimemwangalia alafu kafunga, kaenda kumpokea. Sasa yeye mimi naenda kupiga, yeye anaangalia kule nyuma.
chini.
Ananicheka.
Zawadi umepewa hapa na Mheshimiwa Waziri, picha imekuwa surprise, pengine wakati unapewa ulikuwa unatabasamu kama hukutegemea.
Yaani surprise, sikutegemea kama waziri anaweza kunipa zawadi ya picha, picha nzuri sana. Ni zawadi nzuri na itakuwa kumbukumbu. Kila nikikumbuka mechi ya Fei nakumbuka na zawadi, kwa sababu ni picha ambayo naenda kuweka sebleni.
Umejisikiaje Feisal ametetema, amekumbuka nyumbani mlikotoka?
Yani atamisi sana kutetema, atamisi sana kutetema, atakuwa anaona kutetema mpaka kwenye TV, na leo amewezi kutetema, na kwa hiyo mimi nadhani atamisi sana.
Wanasema ulifanya mpaka Inonga akatetema kule kwenye mechi dhidi ya Gabon.
Lazima, kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa nataka ushindi, na kama tulidraw hatukupasha kufuzu AFCON. Na kwa hiyo nilikuwa nje muda ambaye naingia na amenisupport, kaniambia lazima ufunge, nimeingia nimefunga, na lazima ateteme kwa sababu ni jambo la nini la nchi. So Simba na Yanga.
Watu wanasema kuhusiana na wewe kusalia Yanga, waambie basi watoe hofu mashabiki.
Hapa ile swali siwezi kulijibu.
Mayele, ni namna gani ambavyo tumeweza kuona furaha ya wana Zanzibar? Ni hali msimu unawaahidi nini msimu ujao? Yale uliyofanya msimu huu watarajie kuyaona msimu ujao?
Nadhani kwenye tokeo hii hata kama unacheza nje, kwa sababu nimemwona Simon Msuva hachezi ligi ya Tanzania, anacheza nje kule, alafu amekuja kusapoti wenzake. Na kwa hiyo hata kama mimi nitakuwepo, hata kama sitakuwepo, taendelea kusapoti kwa sababu nimeona wana Zanzibar wana upendo, wamenipokea vizuri na wameenjoy, wamepata burudani. Na kwa hiyo kila msimu taanza kujitahidi kwanza kuja kusapoti.
Umejisikiaje kucheza na Simon Msuva japo alikuwa timu pinzani? Ni mchezaji wa aina gani?
Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Najua mimi na yeye tunaongea. Mchezaji mzuri, mimi nafurahi na kazi ambayo anafanya, na ni mchezaji ambayo alifanya vizuri tangu alikuwa anacheza Yanga na leo anacheza kule Arabia kule, anaendelea tena kufanya vizuri.